Simkatazi mtu. Wengine wakasema kwamba ni jambo la istihsan, kina Abu Hanifa na watu wengine. Kwa maana kwenda katika mfumo wa kisheria tunakuta katika ibada zetu ambazo tunazifanya, katika muamala wetu ambao tunafanya, kuna mambo mengi tu ambayo zimekuja riwaya baadaye zikakataza lile jambo, au zimekataza baadaye kufanya nini, zikaweza kuleta amri ya kufanya ile jambo. Haya yote tunayaona katika hukumu za kisheria. Imekuja amri ndani yake ikawa ina ikhtiyar, itakuwa na nini? Maana yake kuna kitu mfano mubaha tupapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa amri au ametupa amri manake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani akatwambia kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min al-khayti al-aswad. Je, ni amri? Sigha au tamko la amri, lakini hukumu sio amri, maana ni ibaha. Ukienda katika masala ya kibalagha na masala ya kiusuli unakutia mambo yapo. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe huko. Kwa hiyo akatuambia katika jambo la tatu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, mchana kufanya hijama, maana kuumika au kupiga chuku. Na ni kitu ambacho tumekiacha manake. Na ndio maana kuna maradhi sasa hivi ambayo hata majina yao pia wakati mwingine yanakosewa, dawa pia hajapata. Mfano maradhi haya ya kupooza mtu na paralyze. Unakutia kwa nini mtu damu isitembee? Kwa sababu damu ya mwanadamu ni sawasawa na tumbo lako na vitu vingine. Ukila chakula kinakamwa, kinamnyimwa, kinabinywa, manake taka zinaenda sembali, maji yanaenda sembali, yanafanya nini? Yanatoka. Haya damu mwanadamu, damu kila ukifanya kazi inachemua, inapochemua damu chafu inafanya nini? Inakaa sehemu inajirundika. Inapojirundika, fanya mazoezi miaka 1000. Kila ukifanya mazoezi na damu chafu inafanya nini? Inazidi kujirundika, inafika wakati damu ile inaziba milija ya damu. Ikiziba tu kinatokea nini? Sasa tumeambiwa japo mwaka mara moja tufanye nini? Tupige chuku. Lakini kuna watu mundani tangu alipozaliwa mpaka leo hajawahi. Tupo hapo. Acha kwamba ni sunna, chuku ni masala jibilia kimaumbile. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipiga chuku mara kwa mara, lakini sisi tumefanya nini? Tumeiacha. Tunahimizana kufanya mazoezi, hatuhimizani kufanya nini? Kupiga chuku ni tatizo. Kwa damu yetu lazima damu mbovu ipatikane kutoka mashine zote, si gari, si mashine za kopi, si printer, si nini. Hata hii kompyuta inafika wakati naandika, kuna sehemu lazima niende nikafute nini? Nikafute vichafu. Napofuta vichafu kompyuta yangu naipata salama. Lakini kama nitaacha na vichafu, itafika wakati naambiwa kompyuta imejaa. Imejaa nini? Kumbe viki kila nikiandika kunaandikwa vitu fulani vinakaa pembeni mpaka vinajaza debe la taka. Ikifika tu kompyuta inagoma, inasema sitaki tena. Ima upate mtaalamu aende sehemu abonyeze hapa na hapa, akwambie haya hapa mizigo yote michafu fanya nini? Futa, unafuta. Kuona mwanadamu vile vile, ikiwemo chakula akila lazima kitoke kichafu, halafu vile vile na damu yake lazima itoke chafu. Haikutoka chafu, basi hapo mbele anakuja matatizo. Kwa hiyo ndio kupiga shuku. Halafu ya nne, majul ma'i ba'da al-iftar. Maju alma ba'da al-iftar, kutema ile pyu, maji baada fani kuftari. Kuna kula na kuftari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia tukifutari tufutaria nini? Mara ya kwanza tende. Tumekosa tende, maji. Tumekosa maji, kitu kitamu ambacho hakina mualaji wa mwanadamu. Manake usijokala kileja kimepikwa na mwanadamu, usijala ndizi mbivu ya kupika, kula kitu ambacho mwanadamu hajafanya nini? Hajafanya lake. Tupo hapo. Umepata maji matende, mashallah, alhamdulillah. Umekosa tende, maji, alhamdulillah. Sina maji, sina tende. Kula kitu ambacho mwanadamu hajakifanyia kitu, manake hajakipika hicho akafanyia mambo mengine. Na makruhu ya tano, alghuslu bilinghimas, kuoga kwa kujizamisha. Tumeenda mtoni au nyumbani mwako, mashallah, mna kibwawa umetengeneza mwenyewe kipindi cha joto, umefunga ukaona fanya nini? Upige mbizi. Ukizama pia mpaka ukizamuka, umefanya jambo la makruhu. Makruhu hiyo muda ambapo viungo vyako vile ambavyo vinapitisha maji katika mwili wako havijafanya nini? Havijapitisha maji. Vikipitisha maji tu kuna hukumu nyingine. Alafu na makruhu nyingine, asiwaku baada zawal, kupiga msuwaki baada ya kutenguka jua. Manake kuanzia saa 1, 2, 3 unao ruhusa kupiga mswaki Ramadhani asubuhi. Lakini kitendo cha kwamba jua limeshafanya nini? Limeshatenguka wakati wa dhuhuri, kupiga mswaki ni nini?
Ni makruhu. Utasema naam, nililala Ramadhani. Tayib. Haya, nimekaa kimya Ramadhani. Tayib. Manake tumbo langu au mdomo wangu ukifunga kiwa hujapata chakula unatoa nini? Unatoa harufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba harufu ya kinywa cha mwenye kufunga ni kitamu zaidi na chenye ladha zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya nini? Kuliko harufu ya miski. Kwa kila Ramadhani ukimsemesha mtu kidogo anapeleka uso wake mbali, basi thawabu zako inakuwa nini? Ndio furaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukakaa baada ya zawal ukaona hey, kinywa changu inatoa harufu nifanye nini? Nisuwaki, umefanya jambo la makruh. Na ndio maana kwa vile umejitega na sheria, pindipo umesuwaki halafu katika kusukutua kwako maji yakaja yakafanya nini? Yakaingia tumboni, wewe funga yako batil. Tofauti na unapotia udhu. Unapotia udhu mfano kutia maji, halafu maji yafanya nini? Yakatangulia, kwa vile hukuyabalighisha ile kufanya kiswahili chake nini? Hamjui.